Ehe, anyway, karibuni kwa wale ambao ni wageni. So huwa naongea na strangers kuhusu mambo mengi. Siwezi kujua nitajiita advisor ama nitajiitaje, siwezi, sijui, wewe ndo utanitafutia jina mahali huko. But nataka niongee na watu ambao ni wa karibu na mimi. Watu ambao ni wa karibu na mimi, I mean family, ama sisters, brothers, friends, neighbors, wale ambao tuko karibu sana na yule mwenye ambao unaweza kumpatia hii ujumbe ambao ni mtu wako wa karibu. Tuokoe maisha ya mtu mwingine pale nje. Tuokoe maisha ya watu wengine pale nje ambao wamekuwa mahali wako stuck kwa sababu ya jina la mapenzi. Nimeona video nyingi, yani wajua mimi saa zingine huwa niko na shida fulani ambao katika familia I'm that one person mwenye huwa anapendanga mambo ya social media sana, maybe usabasi. But not kupenda kupenda kwa sababu napenda kujionyesha. Ni vile huwa napenda kusoma mambo mengi ama kujua mambo mengi nje. Ama ni nini kinaendelea either Facebook, TikTok, yani tuseme kwa social media zote. Mimi huwa niko kule, not because niko na internet ya bure, tunalipia ama nalipia, but huwa niko in sana kule kwa sababu ni vitu vingi ambavyo unajua kupitia social media. Ama pengine wenzangu pia huwa wanafanya hivyo lakini hawaongeangi, lakini kwa sababu mimi ni kiherehere ni lazima nitasema. Sasa nataka niongee ama niweke hii ujumbe kwa watu ambao ni wa karibu na mimi, ama ni wa karibu na sisi, ama ni wa karibu na wewe pale mahali ulipo. Tuokoe uhai wa mtu pale nje. Si msichana, si kijana, na si baba, na wala si mama. Kwa sababu gani? Vitu nyingi nimeona saa hizi. Tukienda kwa TikTok, wale ambao wako na account za TikTok. Tumepoteza, tuseme Kambua, somebody ni musician huyo msichana, na kifo chake aidha kimetokezea jana ama juzi, ama aidha jana sijui, ama hizo comment sikufuatilia sana, but in the name of love tulipoteza mwingine hivyo hivyo the same way. Na huyo dem alikuwa mostly TikToker na alikuwa yuko live siku nyingi sana, yani wakati mwingi sana alikuwa yuenda live na chali yake, lakini ikahappen kwamba yule chali yake ndiye aliyekuja akakuwa adui ya yule msichana, akaja akamuua. Story ya Kambua sijafuatilia sana kwa sababu nilikuwa niko busy na mambo ya kazi, lakini nimekereka, yani nimechoka nafsi yangu kusema kiasi cha kwamba watu wengi wako kwenye relationship na wanashindwa kuongea nje. Naelewa, I was in the same same situation. Unashindwa kuongea pale nje kwa sababu unaogopa watu watasema nini. Tumeelewana? Usiogope. Na in case maybe uko kwenye uhusiano, kwa wale ambao ni madada zangu, mimi sasa, mandugu zangu, family member ama jirani, na uko mahali popote pale uko kwenye uhusiano na ama umeanza ile relationship, mtu amekupeleka nje, ama huyu mwanaume anakulipia nyumba, baadaye akaanza system ya kwamba ya kudhulumu kimapenzi ama kimaisha kwa sababu umemweka kipaumbele, anakusaidia, nipigie simu, namba yangu huwa uko mahali popote pale, tutachanga. Nitatoa mahali ambapo nitatoa na mtu mwingine atasaidia mahali atasaidia, lakini pale pakubwa nipe mimi mwenyewe simu. Nitajaribu juu yangu yote, juu chini, sina. Siwezi kusema niko na kile kikubwa, usiseme ati oh Betty anajitia ako na pesa, sina. Lakini nataka kuokoa ile nafsi. Ni heri tulie harusini, mpenzi, ni heri tulie harusini kwa sababu ya furaha, lakini kuliko kulia matangani ama mazishini. Hizo video nimeziona mpaka mwenyewe nikashtuka. Msichana alikuwa ni mzima before, one week before, na leo ameuliwa, amekufa. Si mgonjwa. Ni Ni kwa sababu mtu amembebea chuki katika nafsi yake na ameweka muda mrefu, na akaona ni huyu ni afadhali ni mtu wa uhai, faida yako ni nini? Maanake wewe faida yako utaenda jela miaka yako yote. Okay, ni sawa, familia yako itakuwa inasema pengine hatujui amekula, hatujui kama kukula. Huyu mtoto wa mwenzako mwenye umemmaliza ameenda, familia yake itasemaje? Familia yake itasemaje? Hiyo kitu, yani hizo video nimeziona nikajiuliza, sasa yule ni mtu wa mtu fulani. What if imetokezea karibu na sisi ama karibu na mimi, mahali ambapo najua huyu mtu angeniokoa kesho. We don't communicate. Hatucommunicate na ni hiyo tunaelewa, ni kwa sababu kila mtu yuko mbioni akitafuta maisha yake ya kesho, kwa sababu usipofanya bidii leo, kesho utakuja kuambiwa oh, alikuwa kwa mvivu, alikuwa kwa mzembe. And that's why tunakimbizana na maisha saa hizi mbio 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 mbio, unatafuta ile pesa, at least unajiwekea maisha yako ya kesho. Tunaelewana, tusicommunicate. Lakini wakati wa shida, mama nitafute mimi, dadangu nitafute mwenyewe, niipe ule kwamba huyu mwanaume ananisumbua akili, I will step in. Mimi nitaingia katika hiyo relationship, sitaki kujua kama yeye mwanaume ako na pesa kiasi gani. I will step in that relationship na nitadili na huyo mtu vizuri, ama tutadili na huyo mtu vizuri na tumwache kwa amani na akuache kwa amani. Not because of 6,000 ama 6 or 600 ama pengine 1,000 ya kukununulia kuku ikupeleke nini kaburini, hatutaweza kukubali. Na hii ni information ambayo nataka mtu yoyote yule you can share to support someone there, to help someone there. Tunaweza kujisaidia sisi wenyewe kama wanawake. Hata wanaume pia, watoto wa kiume wanateseka katika ndoa kama katika relationship, kwa sababu wanaogopa kusema. Nikisema nitamwambia, pengine nitamwambia babangu atanichapa ama atanitukana, nitamwambia anti yangu pengine atanifanya, nitamwambia mtu fulani pengine watasema, majirani watasema, marafiki watasema. Sasa mtoto anakufa na depression. Msichana anakufa na depression. Msichana anaangukia kwamba haana nguvu za kujipigania. Kama sisi ndio tunaweza kusema mimi ni lazima hapa nitazikwenda ngumi na mateke, huyo mwanaume nimweke chini, pengine ataniua kwa sababu pengine amenishika koo na mahali siwezi kumshika, akanishinda nguvu. Lakini sasa wale ambao ni wamedhoofika na mwanaume, ndio tunaenda kwa wale wanaume ambao kuna vifua, amekushika koo, mama uko peke yako utafanyaje? So jiokoe kabla hujafikishwa pale mahali. Sisemi wale wangu wa karibu wako kwenye hiyo situation ama wako but I'm trying to give the information pale nje. Ukiona ndugu yako ako kwenye relationship yenye inamsumbua, ukiona jirani yako yuko kwenye uhusiano wenye unamletea shida, tafadhali step in. Ingililia hapo mahali. Hatutaki kujua majirani watasema nini, lakini ni lazima tuingililie. Dadangu, ukiona mwanaume amekushikia ngumu kwa sababu ya shilingi 1,500, hata kama ni 20,000, mama nipigie simu, nitafute kwa social media zote, mimi niko. Tutachanga, tuchange, tuokoe huu uhai, kwa sababu huyu anayekumaliza leo, sisi tunakutaka kesho, ama nyinyi mtanitaka kesho, ama wale wengine watakutaka kesho. Tunatakana tukitakana tukitakana, lakini kwa yule ambaye ameingiwa na pepo na shetani wa kusema huyu ni lazima nimalize, then huyo si rafiki yako. Hatuonangi red flags, huwa tunaziona saa zile ambacho jambo limetokea na limetushika, limetuumiza tayari. Nilikuwa niko kwenye hiyo situation, na najaribu kuongea hivyo kwa sababu wengi walijua story yangu, lakini wengi hawakujua story yangu. Sasa siwezi kutaka mtu wangu wa karibu aingie katika hapo mahali. Hatuongeleshani saa hizi, pengine kila mtu yuko busy. Kama nilivyosema tuko busy, hatujawahi kosana, hatujawahi pigana, kila mtu yuko busy na mambo yake, kila mtu yuko busy na maisha yake. Lakini ikitokezea shida, mama mpenzi, nipigie simu, nitafute. Sina, sina, nikasema sina, sina, lakini we will make sure umetoka katika hiyo shida na tusimame imara. Tafadhalini, usiumie kwenye uhusiano ama kwenye ndoa kwa sababu majirani na marafiki na mandugu watasemaje. Toka na mapema. Hakuna mtu ashaye kukufa akiwa single kwa sababu ameachwa Ama kwa sababu hajaolewa amekufa. Lakini watu wako wanakufa wakiwa kwenye relationship, alafu wakiingia kwa social media wanajionyesha kwenye relationship zao ni iko sawa. Haiko sawa. Mama wakifunga zipu hivi, wakishafunga hiyo nini video hivi, wakishafunga Facebook zao huku, TikTok zao huko, wakiingia kwa nyumba story ni tofauti. So don't die kwa sababu unaogopa kusema jirani, unaogopa kusema mama. Ukiona mamako na babako ni wakali zaidi, njoo kwetu sisi ambao ni wadogo wadogo, ambao sisi tunaweza kuingia kwenye midomo kama sisi, tafadhali tunaweza kukusaidia kukuokoa. Karibuni tena katika channel yangu. Nawapenda sana. Kuna YouTube channel huko kuna mafunzo mengi. Kwa wale ambao mnajua mnapenda kufuatilia, tafadhali nipe subscribe kule na tuendelee na pamoja. Nawapenda sana mandugu zangu. Namba moja, tusiongeleshane leo, lakini wakati wa shida tusaidiane. Tumeelewana? Okay, wakati mwema, nawapenda.